Na mechi imemalizika hapa Loftus na Dar es Salaam Young Africans wamepoteza kwa mikwaju ya penalty baada ya performance bora sana kwa dakika 180, maanisha dakika 90 za nyumbani Tanzania, lakini hapa South Africa Yanga wameperform kwa kiwango cha juu kabisa. Shukrani sana kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia benchi la ufundi chini ya kocha Gamondi. Approach ya mchezo ilikuwa ni bora sana. Unajua Mamelodi Sundowns ukiwatazama jinsi ambavyo wanacheza, approach yao ni kama inajulikana. Kimsingi Mamelodi Sundowns build up yao ndo kila kitu. Wakiwa na mpira masenta back wao wawili walikuwa wanatanua, lakini pia mafullback wawili wanawatuma mbele zaidi, wanakuwa kama mawinga. And then chini kunakuwa kuna namba 6 wawili akina Mokwena, and then wale mawinga wao wawili wanaingia ndani wanakuwa kama namba 10 ambao wanaungana na Allende. So Yanga walijua kabisa kwamba wakati wa kushambulia nafasi iko pembeni, kwa sababu mafullback wote wanasogea mbele zaidi. Kwa nyuma kuna kwa kumebaki na masenta back wawili. Kwa hiyo Yanga walihitaji kudefend kwenye low block au mid block, whatever utakavyoitaka kuita, and then watumie counter attack. Wanapiga pasi fupi and then mipira inasambaa pembeni, kwa sababu alikuwa naye Jonas Mkude ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga zile pinpoint kwenda pembeni kwa Max Nzengeli na Kennedy Musonda, and then Yanga wanashambulia vizuri zaidi. Bila mpira Yanga hapa ndo walicheza kweli kweli, walikuwa wanakuwa kwenye 4-4-2, wanakuwa compact kweli kweli. And then line ya kwanza ni Aziz Ki na Guede ambao wanaweka kivuli kwa wale namba 6 wawili wa Mamelodi Sundowns. Kisha mstari wa pili unakuwa na viungo wanne, namaanisha Max Nzengeli, Kennedy Musonda, Mudathir Yahya Basi na Jonas Mkude. Walichokuwa nakifanya Yanga, ile line ya kwanza kina Mokwena wakiwa na mpira wala hawahusiki kabisa. Wanachokifanya kina Azizi wanaweka kivuli, lakini mpira ukivuka kwenye line ya kwanza ya kina Azizi ukaja kwenye line ya pili, akina Mkude na Mudathir Yahya basi walikuwa very aggressive, wanafika. Mpira ukifanikiwa kupita kwa kina Muda ukafika kwenye line ya mwisho sasa ya wale masenta baki wa Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto pia alikuwa aggressive, lakini pia tunamzungumzia Ibrahim Bacca naye alikuwa aggressive, kisha kwamba wanachukua mpira easily. Kwa hiyo Yanga wakajikuta wanacheza dakika 90 bila kuruhusu goli lolote. Kipindi cha kwanza walikuwa compact sana kwenye kuzuia. Kipindi cha pili mwalimu aliwaambia wachezaji wake na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafunga hao. So Aziz Ki ni kama alitawala ile zone 14, kwa sababu kila akireceive mpira kwenye zone 14 as a number 10 alikuwa ana turn and then anauangalia uwanja mzima. Yaani ni kama aliwaambia wale namba 6 wawili wa Mamelodi akina Mokwena kwamba hamniwezi mimi. So alikuwa ana turn kwenye half turn and then analiona goli, anapiga penetration kwa kina Musonda, lakini pia kwa kina Max Nzengeli. Ndo magoli kama hayo ambayo yameweza kupotea. Kimsingi Dar es Salaam Young Africans wametolewa leo, lakini walideserve kusonga mbele. Hii ni football, inahitaji quality, inahitaji mbinu, mwisho wa siku inahitaji bahati. Mechi zote mbili Dar es Salaam Young Africans wamekosa bahati, lakini Yanga was better side, walideserve kusonga mbele. Lile ni goli halali, wamenyimwa kabisa la Stephane Aziz Ki, lakini pia kuna chance ambayo Clement Mzize ni yeye tu na mlinda mlango kuweka ndani tapwe, amekosa goli baada ya kupokea pasi mujarabu kutoka kwa Stephane Aziz Ki. So next time mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa na imani. Msimu uliopita wamefika finali kombe la shirikisho, this time around bila Pacome Zouzoua, bila Aucho, bila Kwasi Otola yao, wamecheza dakika 180 na Mamelodi Sundowns, timu yenye utajiri mwingi na wachezaji wengi kutoka Amerika ya Kusini, wameweza kufika kwenye mikwaju ya penalty. So iko hivyo, uchambuzi mwingine unafuata baadaye.